Wakaanza kuzungumza naye kwa utani mwingi. Naona leo umetuletea shemeji eh? Ndugu yangu bwana, Mudi naye akajibu huku akicheka. Eti ndugu yako? Undugu gani huo mpaka chumbani? Alisema mwanamke mwingine. Mudi hakutaka kuongea kitu kingine, akaongeza tabasamu na kisha tukaingia chumbani kwake. Chumba chake hakikuwa kizuri sana. Kilikuwa moja ya chumba kilichomilikiwa na mtu asiyekuwa na pesa kama nilivyokuwa mimi. Kulikuwa na kitanda kidogo, godoro lililochakaa. Ndani humo humo pia kulikuwa na vyombo ambavyo havikuwekwa katika mpangilio maalum. Yaani kwa ufupi hakikuwa chumba kizuri. Karibu sana mrembo, aliniambia huku akiachia tabasamu. Kwa mara ya kwanza nikalala na Mudi. Sikupenda kufanya hivyo, lakini kiukweli sikuwa na jinsi. Sikuwa nikifahamu historia yake kimapenzi. Sikujua alikuwa ni nani kabla, sikujua alikuwa na nani kabla yangu, lakini kutokana na uhitaji niliokuwa nao sikuwa na jinsi. Kwa usiku huu alinifanya kuwa mke wake. Asubuhi ilipofika nilimwambia kwamba ningeondoka, japokuwa alining'ang'ania sana, lakini nilikataa kubaki pale. Nilimweleza wazi kwamba nilikuwa na safari ya kuelekea Dar es Salaam, sehemu ambayo sikuwa na ndugu hata mmoja. Kwa hiyo hauna ndugu kabisa? Aliniuliza. Ndiyo, ila nakwenda kutafuta maisha. Mudi akanionea huruma sana. Kiukweli macho yake yalionyesha jinsi gani ya kutaka mimi niende huko, lakini hayakunishawishi niendelee kubaki pale Ifakara. Iwe isiwe, ilikuwa ni lazima niendelee na safari kuelekea Dar es Salaam. Kama wazazi wangu walishindwa kunizuia, basi niliamini hata huyo Mudi naye asingeweza kabisa kunizuia. Una nauli sasa? Aliniuliza Mudi. Hapana, sina nauli. Akaingiza mkono mfukoni mwake na kutoa kiasi cha shilingi 50,000. Alinipa pesa ile. Wakati akitoa pesa ile nilimwonea huruma mno. Alikuwa katika maisha ya shida. Yeye mwenyewe alihitaji fedha, sasa ilikuwaje anipe kiasi kikubwa cha fedha? Nilijisikia huruma mno moyoni mwangu. Unanipa fedha zote hizi? Nilimuuliza kwa kushangaa. Usijali Zakia, nakupenda. Ndio maana nimekupa kiasi hiki cha fedha. Chukua tu, katafute maisha. Naamini Mungu atakupigania, ila kumbuka kila hatua utakayopiga, kila pumzi utakayotoa, kila moyo wako utakapodunda, jua kuna mtu anaitwa Mudi, anaishi Ifakara na anakupenda sana. Jua kuna mtu anaitwa Mudi yuko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Aliniambia Mudi maneno ambayo yalinifanya nione jinsi gani alikuwa akinipenda. Asubuhi ya siku hiyo hiyo nikaondoka nyumbani kwake, akanisindikiza mpaka kituoni. Hakutaka nilipe nauli. Akamwambia utingo wa basi tuliokuwa tunataka kusafiri kwamba alikuwa mume wangu, kwa hivyo nisaidiwe nauli. Hilo alikuwa tatizo kabisa. Nikaingia ndani ya basi na kutulia. Macho yangu bado yalikuwa yakimwangalia Mudi aliyekuwa nje. Kwa kumwangalia haraka haraka, alionekana kuwa wa kawaida, lakini ukweli ni kwamba alikuwa mtu mwenye majonzi sana. Kila aliponitupia jicho dirishani, alitamani kuniambia nirudi niishi naye, lakini haikuwezekana. Nitarudi kukusaidia Mudi, hata iwe vipi, nitarudi kulipa fadhila, nilijisemea huku basi likiwashwa na safari ya kuelekea Ruaha ikianza, kisha Morogoro mjini. Siku hiyo nilikuwa na mawazo tele. Nilikuwa njiani kuelekea Ruaha ambako huko ningetelemka kisha kuchukua chumba na kesho yake kuendelea na safari ya kuitafuta Morogoro, huku tukipita katika mbuga ya wanyama ya Mikumi. Niliifikiria sana familia yetu. Nilijua kwamba wazazi wangu walikuwa na mawazo tele. Kitendo cha kutoniona najua kilibua maswali mengi sana juu ya mahali nilipokuwa, lakini sikutaka kujali sana, kwa kuamini kwamba wakati mwingine unatakiwa kufanya maamuzi pasipo kuwasikiliza wazazi.
Safari ya kutoka Ifakara kwenda Ruaha ilikuwa ni ndefu sana. Njiani nililala na kulala. Kila nilipoamka bado tulikuwa njiani. Nakumbuka siku hiyo tulitumia saa 5 njiani. Nilipofika Ruaha sikutaka kuunganisha safari japokuwa kulikuwa na magari ya kwenda Morogoro. Nikaenda kwenye nyumba ya wageni kupumzika. Huku hata usingizi haukunipata. Nilikuwa na mawazo tele. Wakati mwingine nilimfikiria sana Mudi. Alionekana kuwa mwanaume mwenye mapenzi ya dhati ambaye hakutaka niondoke mikononi mwake, lakini kutokana na kunikuta nikiwa safarini hakuwa na budi kuniacha. Nikuletee nini dada? Aliniuliza dada wa mapokezi baada ya kumwambia kwamba nilihitaji chakula. Niletee chips kama zipo, nilimwambia japokuwa sikuwa hata na hamu ya kula. Nikaondoka kuelekea chumbani. Baada ya dakika kadhaa, dada yule akaja chumbani na kuniletea chakula hicho ambacho niliagiza. Hata hamu ya kula sikuwa nayo, zaidi ya kushikashika tu chips zile na kuziweka pembeni. Maneno ya baba ya kunikataza kwenda Dar yakaanza kujirudia kichwani mwangu. Kwa kweli yalinigusa, lakini sikuwa na jinsi. Iwe isiwe, ilikuwa ni lazima niondoke na kuelekea huko. Na muda huo ndio nilikuwa njiani. Usiku huo nikalala hapo hapo na kesho asubuhi kuanza safari ya kuelekea Morogoro mjini. Safari ilikuwa ndefu sana, ila baada ya saa kadhaa tukafanikiwa kuingia Msamvu ambapo nikateremka. Kabla ya kuondoka, kwanza nikaanza kuangalia kila kona. Sikuwa nimewahi kufika mjini. Kitendo cha kuona mazingira mazuri tofauti na kule kijijini hakika ilinishangaza sana. Nilipaona pale Morogoro mjini kuwa sehemu nzuri sana. Sikuwahi kuona magorofa. Kwa mara ya kwanza niliyaona Morogoro. Mambo mengi yalionekana mbele yangu yalinishangaza mno, yalikuwa ni mageni. Dada, unataka kwenda wapi? Aliniuliza mwanaume mmoja. Naenda Dar, nilimjibu kwa kifupi. Mbona upo hapa sasa? Twende, magari ya Dar yapo kule, aliniambia mwanaume huyo. Kisha nikamuuliza kiasi gani? 10,000 unayo? Ndiyo, basi twende. Mwanaume yule akachukua kibegi changu na kuanza kuelekea ndani ya basi moja. Sikumbuki lilikuwa ni basi gani. Nikaingia ndani, akanipa mzigo wangu na kisha nikatulia katika siti. Sikuwa nikiamini kilichokuwa kikiendelea. Eti Zakia mimi leo hii nilikuwa njiani kuelekea Dar. Safari ikaanza. Kumbuka kwamba sikuwa na ndugu yoyote ndani ya Dar es Salaam. Nilikuwa nikienda mimi kama mimi. Sikujua kabisa ningefikia wapi, lakini hamu yangu ilikuwa ni kufika ndani ya jiji hilo. Njiani sikutaka kulala. Nilikuwa macho japokuwa nilichoka sana. Nilitaka kuona huko mwanzo mwanzo wa jiji hilo kulikuwa kunaonekanaje. Hivi Dar kuzulie? Nilijikuta nikimuuliza mwanamke ambaye nilikuwa nimekaa naye. Ndiyo, kwani hujawahi kufika? Hapana, kwa kweli sijawahi kufika. Una ndugu huko? Hapana. Sasa unakwenda kufanya nini? Nakwenda kutafuta utajiri dada, nilimwambia yule mama kwa mbali. Akaonekana kushangaa. Unakwenda kutafuta utajiri? Ndiyo. Hakuuficha mshangao wake. Aliniangalia kwa macho aliyoonyesha kuwa na maswali mengi mno. Sikujua alijiuliza nini, lakini hata kwa kuniangalia usoni aligundua kwamba nilimaanisha nilichokuwa nikisema kwamba nakwenda Dar kutafuta utajiri. Hakutaka kuniuliza maswali mengi zaidi, akanyamaza tu na kuendelea na mambo yake, huku nikipata muda zaidi wa kuangalia dirishani. Baada ya lisali moja na nusu nikahisi kwamba ndio nilikuwa ninaingia ndani ya Dar es Salaam.